Karibu sana mtazamaji wa Habari 254. Kwa mara nyingine tupo viungani mwa jiji kuu la Nairobi, na kama ilivyo desturi ni kusemezana na waliobobea katika masala mbalimbali, taaluma mbalimbali, na hii leo nabahatika kukutana na mtangazaji nguli katika taratibu tu za kujua labda historia yake mwenyewe na kilichomchochea kupenda kile anachokifanya kwa sasa, labda pia vile vile matamanio yake maishani katika kazi hii na iwapo kwa vyote vile ina faida. Bonga Boli, Michael Were Mhusia, mzee wa viwanjani, mtema madini katika harakati za kuzidi kurindima kote kote katika Jamhuri ya Kenya. Hapa ndiye STEPHEN MUKANGAI, bila shaka karibu sana ndani ya Habari 254.
Na nashukuru sana na natumai kwamba uko salama katikati ama ya jiji la Nairobi, na nafikiri kwamba umezungumzia wale ambao waliobobea. Sidhani kama nimefika viwango vya wale waliobobea, ndio natafuta ule umaarufu sasa.
Kazi wengi wameifuatilia kwa muda mrefu na kwa hakika wameshuhudia na zaidi ya miaka 5 kusema la kweli sio shughuli ndogo.
Naam, naam.
Lazima kwa vyote vile tukubali, unaona, tukubali, lakini kubwa zaidi mtu anauliza huyu STEPHEN MUKANGAI ni nani? Amezaliwa wapi? Ametokea wapi? Na labda ni vipi akajipata ameingia katika taaluma hii ya wanahabari?
STEPHEN MUKANGAI, na nikiwa hewani huwa ni STEPHEN MUKANGAI Baba Nora, Omwana Onora, man of tactics, nyoto kumemetuka na kocha wa klabu ya Shauri Moyo Ingotse, all time top scorer. STEPHEN MUKANGAI ni Mkenya, amezaliwa Kenya, hii Kenya ambayo ni ya watoza ushuru. Kenya hii inayoongozwa na Rais William Samoei Ruto. Nilizaliwa miaka ya 80 na ni mwisho mwisho, maeneo ya magharibi ya Kenya. Na magharibi ya Kenya nazungumzia, kuna kaunti kadhaa katika magharibi ya Kenya. Kuna kaunti ya Busia, kuna kaunti ya Kakamega, kuna kaunti ya Vihiga, tunazungumzia Bungoma, lakini mimi ni mzaliwa wa Kakamega County, eneo bunge la Malava. Malava, kuna ukoo unaitwa Kabras. Malava huko alikuwa marehemu Soita Shitanda, yule ambaye alikuwa waziri wa nyumba wakati fulani, mbunge wa Malava. Kwa sasa ni mbunge ni Injendi Malulu, na anazungumzia Malava ambayo inafahamika kuwa na kiwanda cha sukari cha Kabras, alafu kuna kiwanda cha sukari cha Mumias. Kwa hivyo Malava ni eneo ambalo limefahamika pia kwa uzalishaji wa miwa, na huko ndiko wanatoka baadhi kama ni wachezaji. Kulikuwa na Ben Makuto, amechezea timu ya Reli, akachezea AFC Leopards. Kulikuwa na marehemu Mulupi Makuto, huko ndiko ametoka marehemu Jonathan Niva. Kwa hivyo kuna mahali Niva, naam, kuna mahali panaitwa Namshia.
Aha, Jonathan Niva, ehe.
Namshia ni kijiji tu. Kwa hivyo huko ndiko nikozaliwa Namshia, na nikalelewa pale Namshia. Masomo yangu chekechea, nikifunzwa jirani na Namshia kuna mahali panaitwa Luvambo. Nikasomea Luvambo, kisha nikaenda Namshia Primary mpaka mwaka 2003.
Aha.
Naam.
Unapotaja baadhi ya Makuto nakumbuka kuna mwana mchezaji mmoja alikuwa wa volleyball ama nini?
Volleyball wanatoka kule. Wanatoka ukienda Malava Kabras kuna mahali panaitwa Kulumbeni.
Aha. Kulumbeni.
Pale Kulumbeni ndiko kumetoka wachezaji wengi wa volleyball, ile familia kina Makuto. Ukiangalia Makuto wote wanatoka familia moja pale Kulumbeni, na kuna shule ya msingi inaitwa Kulumbeni. Hiyo ndio shule inatoa wachezaji wote wa kuna Violet Makuto ambaye amechezea Kenya Pipeline. So wote wanatoka pale, ni majirani.
Kuna afande pia mmoja anaitwa Gaudenzia.
Anatoka kule Makoha.
Makoha, Gaudenzia Makoha.
Sasa Makoha kule kwa kuna mahali pa mrefu.
Volleyball. Dada mrefu yule.
Kuna mmoja napiga naye picha ni mnazi. Namfikia hapa kwenye kiuno ni anaitwa Gautenzi, anatoka pale mahali paitwa Timbito.
Eh. Oh, Timbito, ehe.
Ukienda wa Kabras kuna mahali paitwa Timbito. So huko ndiko alikozaliwa, ingawa mchezo amecheza kwingi, sasa unakuta kwa amesafiri kuliko kukaa nyumbani, lakini pia ni mtu wa Kabras.
Namuona yuko Kenya Prisons, eh?
Kenya Prisons.
Na kwa sasa anacheza beach volleyball, kwa hiyo
Sana. Naam.
Gaudenzia na kuna wakati mmoja tumekuwa naye pale, nadhani ilikuwa ni Mombasa, wakifanya maandalizi kabla ya kwenda mashindano Ilikuwa ni Jumuiya Madola kipindi hiko.
Mombasa. Ya Olimpiki alikuwepo. Jumuiya Madola.
Yes, ehe.
Commonwealth.
Kabarasi imetoa watu na pia wanajivunia msitu wa Malava, eh?
Kabras imetoa watu. Msitu wa Malava, msitu ambao ukiangalia wanasema ni rainforest, wakati wa unavutia mvua sana. Ni eneo ambalo ukiangalia linakuwa kwa kasi Malava, kwa sababu ukiangalia Tukizungumzia Kabras na West Kenya, viwanda ambavyo vimekuja sasa vikiokoa Kakamega kwa sababu Mumias ilikuja zama na wakaja wakainuka na wanafanya kazi kubwa sana eneo la Kabras. Na ukiangalia pia kuna shule kama Shamberere, kuna St Anton, unakuta kwamba zinatoka pale sehemu za Malava, Tande, Malava Boys, Malava Girls Boys ni wazuri kwa volleyball. Kwa hivyo imetoa vipaji sasa.
Na Kivaywa pia nadhani kwa maeneo hayo.
Iko ile eneo Kivaywa,
Aha. Mpaka Butali.
Butali, Mazaha, Chebwai, yote yako maeneo moja tu hayo.
Aha. Inakuwaje sasa pale Ingotse? Manake nakumbuka wakati mmoja ulipiga kombora kipa wa Musingu, shule ya upili ya Musingu alinyumbuka, lakini akapata tayari nyavu zinayeyuka mzee. Mpaka leo nakumbuka tobo uliostuma mzee nje ya mstari 18.
Nje 18.
18.
Tukizungumzia mpira nafikiri Ingotse imekuja ikaanza kuhesabika. Unajua vigogo kulikuwa na Kakamega hasa wakati wa marehemu Chris Makoha, ni timu ambayo ilifanya mengi sana wakati huo. Baada ya Kakamega tukawa na Musingu wale the Scorpion, wanakuchezea mpira unakubali.
The Scorpion,
Kulikuwa na Mahoho wanakuchezea mpira unakubali. Ni timu ambazo nimecheza nazo, Mahoho, Kakamega High, Sirakaru, wote tumekutana nao, tumecheza nao pale Ingotse. Ni safari yangu imeanzia pale mwaka 2004, wakati nikianza kusoma kidato cha kwanza. Wajua, nilipoitwa Ingotse ni shule ambayo nilikuwa nimeisikia sifa zake. Lakini sasa wajua nilikuwa nimeitwa Ingotse, nimeitwa Sirakaru, nimeitwa Kivaywa na pia Malava Boys. So akasema kwamba niamue ni wapi ningependa kwenda, ingawa kulikuwa na ish ish kidogo hapa na pale, lakini kwa mapenzi ya Mungu nikajiunga na Ingotse, na huko ndio tumecheza mpira, tumefuatilia mpira na kulea taaluma yetu pia wanahabari.
Unanikumbusha baadhi ya wachezaji ambao pia walitokea kule kama ikina Ignatius Shitalo, lakini alikuwa ni mbele kidogo,
Shitalo, mbele kidogo kulikuwa na nani alisoma Ingotse, nani, kuna huyu jamaa alikuwa Mumias wakati huo alikuwa Alemba.
Alemba.
Alemba alikuwa pale pale, hatari sana, alikuwa pale Ingotse.
Hatari sana ule mzee. Majamaa la makombora yule mzee.
Alikuwa anakupigia mpira unaanguka kwa laini hivi alafu naingia ndani wako.
Inakuwaje sasa safari ya kujiunga na wanahabari, kilichokuchochea kupenda taaluma hii ya wanahabari na kufika mpaka hapa ulipo?
Naam. Wanakuambia kwamba ukiangalia kama hili ni shamba la kuzaa matunda wala linaonekana mapema kwamba hapa kuna dalili ya mbolea na kuna rutuba ambayo inaweza fanya kazi. Taaluma yangu wanahabari nilianza nikiwa shule ya msingi, hasa ni ndoto ya kuwa mwanahabari. Na nikiwa mdogo, nilikuwa mdogo sana, darasa la kwanza, la pili mpaka la tatu. Nakumbuka sana mimi na radio tulikuwa ni kama chanda na pete. Wakati radio ikiwa hapa, mimi na radio naichukua, nasikiza vipindi kama KBC, ningekutajia vipindi vyote vya KBC na watangazaji wote wa KBC wakati huo. Na nakumbuka kilichonivutia sana, nilikuwa napenda kusikiza matangazo ya vifo.
Aha.
Matangazo ya vifo, Charles Omuga Kabisae.
Okay, Charles Omuga kabisa mzee.
Kifo cha tangazwa, kifo cha tangazwa cha fulani na fulani, ndugu jamaa na marafiki watakutana pale Garden Square siku fulani, nyote mwaomba kuhudhuria. Ama unakuta saa 7 matangazo maalum, yaani unasikia anavyotiririka matangazo yafuatayo ni wametulia, matangazo ya vifo, kifo cha tangazwa, kifo cha tangazwa, alafu unasikia kwa wale wote mliofiwa na msiba tunawapa pole.
Wametulia yani.
Kuna kawimbo kalikuwa kanaimba wakati huo mzee akimaliza kusoma tangazo ya vifo. Pole Jennifer, pole pole sana tena nakuomba Jeni uvumilie. Kanaimba kama dakika moja, alafu nasikia matangazo maalum, bodi simamizi na walimu wa shule fulani wanatangazia kuahirisha kwa kufungua kwa shule. Unajua wakati wa rais wa pili wa Kenya Moi, shule ilikuwa inaahirishwa kufungwa wakati wote, kufungwa na kufungua. Aliyesikia ombi hili na mfahamishe na mwingine. Nilivutiwa na sauti ya Charles Omuga kabisa, na nakumbuka nikiwa mdogo kabisa, nakumbuka ile nilikumbuka kama jana ama kesho, kwa sababu baba alifika nyumbani kumenyesha sana, karibu saa 10 hivi, akiwa amenunua redio. Wakati wakiwa naiombea redio, wakasikia inaongea, kumbe nimewasha, wakashangaa nimewashaje redio. Wakaanza kujua mimi na redio kuna mahaba. Sasa nilimpenda sana Charles Omuga kabisa, lakini Nikiwa ndugu zangu wanapiga hadithi ya mpira sasa. Nasikia mdogo, nasikia wanakuambia Bobby Ogola, wanakutajia wachezaji wakati huo JJ Masiga, wanakutajia kina Mrila. Nikawa napenda kusikiza. Kwa hivyo kila wikendi kuna matangazo ya mpira. Unasikia Utalii nacheza na kama Kenya Breweries. Unasikia tuko uwanja wa Ruaraka, unamsikiza Jack Oyo, unamsikiza Ali Salim Manga, unamsikiza Bilo Mala marehemu kwa sasa, unamsikiza Mambo Mbotela. Kwa hiyo nikaanza kupenda mpira tu. Wakati huo unamsikia Jack Oyo anakutangazia, anakuambia huu ni uwanja wa kitaifa wa Nyayo, dimba la Moi Golden Cup hili. Hii ni finali kati ya AFC Leopards na timu ya Mumias Sugar. Anakutajia kikosi cha Mumias Sugar, anakuambia hapa yupo Nick Ahama, anakutajia Andrew Kortok, anakutajia unakuta anakuambia huyu kijana ukimwangalia Silvanus Otema alikuwa utalia, na anakusimulia, anakupa kina Charles Kimuyu. Akija AFC Leopards kina Boniface Ambani, navutiwa tu. Kwa hivyo nikaanza kupata naweza kumbe mpira pia ni mtamu, msamiati wanavyojieleza, lugha yenyewe safi.
Lugha yenyewe.
Nikaanza kupata mahaba ya kutangaza mpira, na nikiwa hata mdogo ulikuwa unakuta nimekunja karatasi hivi. Anachukua mpira Anton Shikubu. Shikubu hata sijui nani, namsikia tu Shikubu kwenye radio. Na sio wakati kina Max Rengo. Wanatangaza mpira na wasikiza tu. Kwa hivyo nikaanza kuwa na ndoto na matamanio kuwa mwanahabari. Baada ya Charles Omuga Kabisae, ilikuwa ndoto kwamba niwe msomaji wa matangazo ya vifo. Lakini kifo cha tangazwa,
Yani Omuga Kabisae kutokana na ubora wake mzee, sidhani kama kuna mtu yote amemzidi Omuga Kabisae kwenye sekta hiyo.
ubora wake anavyotiririka tu. Sidhani.
Matangazo ya vifo mzee.
Matangazo ya vifo alikuwa amepewa lugha nyingine ya huzuni, ya utulivu na huzuni, akikusimulia mwili utaondolewa katika hifadhi ya Chiromo tarehe fulani.
Na utulivu.
Ndugu jamaa na marafiki wanaombwa kuhudhuria harambee. Waliofikwa na msiba tunawaambia pole. Unakuta yani ina
Yeah, anaweka kwenye mood fulani, kwenye
kwenye mood fulani. Sasa nikaanza kupenda mpira wakati huo nasikia kina Jack Oyo wakiwa CCM Kirumba, wakiwa uwanja wa Amahoro, wanakuambia tuko uwanja wa Nyamirambo, unasikia Jack anakuchora taswira, anakuambia nipo katika uwanja huu, uwanja wa Amahoro. Ni saa 1 jioni, tunaangalia taa zimewaka uwanja wa Amahoro, naona ile taji mwanamwari wale mabinti wamelibeba katikati ya uwanja, namuona Rais Kagame ameketi. Mpaka natamani siku moja nataka nifike Amahoro nione wanakuchorea taswira,
Yani kwenye redio anajenga yani taswira, yani wasema kwamba creating mental pictures, yani wewe mwenyewe hata ukiwa nyumbani kwa kile unachokifanya, yani unaona yani.
anaijenga mpaka pictures, mpaka unaiona, unaona kuna kitu ambacho kina. Sasa hapo ndio ndoto ikaanza kuwa mwanahabari, na sasa nikawa mambo mawili. Ilikuwa ni moja, isipotimia nitakuwa hii. Sasa ndoto yangu kuwa mwanahabari ilikuwa mambo mawili, nisipokuwa mwanahabari niwe mhubiri, niwe pastor. Sasa ilikuwa ndoto sana, kama si mwanahabari niwe mtumishi wa Mungu.
Lakini yote unaweza kufanya kwa pamoja.
Kwa pamoja, nafasi bado ipo, anaifanya wakina Charles Otunga wamekuwa wakifanya wakati huu, yuko hapa anafanya kule.
Unaona Anthony Ndiema anaifanya, Otunga ameifanya kweli. Aha.
Aha.
Vizuri, maanake unapotaja vigogo, nimebahatika kufanya kazi na kina Omuga Kabisae, kina Jaco Sylvester, Ali Salim Manga wamekuwepo, wakina Wavinya wanamzungumzia, nambari 9 mgongoni Elina Sifuna Chiveka, Peter Kimeu, na
Naam. Kufanya nao. Sylvester na Manga, Shiveka, mtu ambaye labda sikuwa na bahati kumuona na kumpata nikiingia katika taaluma na habari ni Miriam Lutomia.
marehemu
Marehemu Lutomia alikuwa pia ananivutia sana. Wajua wakati huo ulimwengu wa michezo ilikuwa ni Peter Kimeu. Peter Kimeu anakuchorea taswira na kueleza viwanjani, alafu mara moja moja unampata ni Miriam Lutomia, sports lady.
Lutomia marehemu kutoka pale sehemu za Shianda Mumias.
Lakini alikuwa mtu wa Mumias eh?
Mumias nadhani.
Lakini kwa mapenzi ya Mungu akachukuliwa, alipumzika.
Aha. Alipumzika. Unapotaja basi kidogo nyuma kina Ngula Mwaviro
Mwaviro wamtaja kila saa 7.
na Kadilo Edward.
Kadilo ilikuwa saa 7 tu tit tit ti. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Msomaji ni Edward Kadilo. Kwanza ni muktasari wake. Mtukufu Rais Daniel, yani wanataja majina yote matatu. Mtukufu Rais Daniel Toroitich Arap Moi. So ungeanza nao mpaka kufika pale kwa alikuwa katika kanisa la, unajua kwamba aliandamana na Tonje, Zipora Kitoni, walikuwa na timu tu ambayo lazima ingetajwa yote.
Aha. Aha. Kitoni.
Kwa hivyo na nafikiri akina Edward Kadilo walituvutia sana.
Aha.
Kuna wakati mmoja nasikiza jioni kumenyesha, nasikiza nani akisoma taarifa, Jacob William Maunda. Amesoma taarifa akamaliza, na punde tu baada ya kumaliza taarifa wakaweka wimbo wake, mapesa mengi ulionayo yamemzua Mary atoroke, sasa namfuata Mombasa, nipeni msaada nimfuate.
Ai.
Anakutajia maeneo Changamwe na Jani tumekwenda Tononoka Mary mwena Makupa.
Eh. Nenda ehe.
Sasa nilikuwa najiuliza huu wimbo anaimba moja kwa moja, amesoma taarifa.
Eh. Eh. Amemaliza sana.
Na kilichonisukuma sana mpaka najiuliza, kuna wakati Mambo Botala anafanya kipindi akawa anazungumzia, analinganisha wimbo wa Queen Elizabeth, My Lovely Elizabeth, umeimbwa na watu wengi sana, karibu bendi sita, kila mmoja anaimba akilinganisha na kufananisha.
Ndio.
So nikawa nasema sasa ndio wanaona wanajipanga kwa jukwaa, wanajitayarisha kwanza kuimba sasa, hao ndio wanakuja sasa, mpiga gitaa ndio huyo. Mpaka kuna kitu nikatoa ile control volume niling'oa, ndio nichungulia wanajipangaje kwenye jukwaa.
Yaani kwa ufupi Steve, unazungumzia ule ushawishi, yani creating those mental pictures, na katika taaluma ya wanahabari ni jambo la muhimu sana, manake yule ambaye unamzungumzia ndio hakuoni kwa macho yake mawili, lakini kwa kupitia maneno yako, kwa namna jinsi unavyoyasuka kidogo, unamtengenezea taswira kamili ya kuona jinsi mambo yanavyoendelea.
Mapenzi ya ushawishi muhimu sana, lakini yasuka taswira bila shaka. Yani wakati mtu anakuchorea taswira, wakati huo niko nyumbani, lakini wanavyonichorea taswira ya John Mo Muiruri alivonyoa, anaopiga watu chenga, wanakuambia Wycliffe Jumba akimkosa mtu haukosi mpira, na akikosa mpira hamkosi mtu. Unaanza kumuona Chumba ni mtu anakaa aina gani. Kwa hivyo ni kitu nafikiri yale mahaba yalitokana na ile taswira na kuchorea.
Aha.
Unaona sura ya mtu paka unasema nataka niwe wakati mmoja pale.
Kwa hakika, na hiyo ni sehemu moja kwa upande wa redio, maanake kuna redio, kuna TV na kuna uandishi, na hata katika uandishi lazima uwe very creative, yani uwe mbunifu kwa ajili ya kufanikisha haya yote.
TV, naam. Mbunifu yote, yani ni taaluma ambayo inahitaji vitu vingi sana. Yani uwe mbunifu, very creative, na uwe mwepesi wa kujieleza, kulifanikisha ile.
Aha.
Yani kuna tukio naliona nataka nilipitishe liende kwa bila kusita sita. Nataka nikueleze kwamba huyu ni ndege namuona akiwa katika huo uwanja anatembea na kuna jua linawaka kweli kweli, na nikiangalia kando yake kuna miti na inakuashiria kwamba ndege kama anapokuwa katika kama nje inakuonyesha kwamba ni mapema sana kurudi ndani ya kiota na ni mapema sana pia wewe kurudi nyumbani. Kwa hivyo nikuchorea taswira na nikueleze kwa nini na kwamba hili. Kwa hivyo yalikuwa ni mapenzi, na pia upande wa runinga ilikuwa ni KBC tu, kwa sababu kuna vipindi ambavyo nafikiri kwamba sasa nilikuwa natazama sana nini wrestling, alafu ule mchezo wa mieleka. Nilikuwa napenda kuona pia kipindi kile cha nazungumzia, kulikuwa na Tausi, wale
Tausi, wakina Mponda, wakina Rukia, wakina Dunia Wiki Hii.
Rukia. Kuna kipindi cha Dunia, no, Dunia tu, kulikuwa Dunia kia waigizaji kutoka Mombasa, kilikuwa kizuri sana.
Aha.
Kisha nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Vioja Mahakama.
Mpaka leo wako vizuri.
Nilikuwa nampenda Ondiek, nilipenda sana Alexander ambaye sasa ni rafiki yangu sana, Alexander Josephat.
Aha.
Nilimpenda sana Masanduku Arap Smith, marehemu, ni marehemu
Marehemu. Nadhani iwapo kama yupo sawa, lakini kama alitangulia basi.
Niko Mwala niliwapenda sana, lakini kitu ambacho pia Lukobesi yupo bado sio?
Na Lukobe, Lukobe
Nilipenda sana kufuatilia pia wakati wa taarifa, nilikuwa napenda kuangalia wakati wa utabiri wa hali ya anga. Unaona Ayubu Shaka
na Ngwata Francis.
ama Paul Nshegu anashika hapa anasema kutakuwa na maeneo ya mvua hapa, alafu unaona kuna sasa nilikuwa najiuliza kunanyesha nikiona ama sikujua mambo ya graphics.
Manyunyu.
Kwa hivyo ilinipa msukumo siku moja pia niwe niingie hata kwenye runinga nione kinachofanyika.
Aha.
Wanakuchora alafu unaona manyunyu yaki wakisema kwamba kutakuwa na ngurumo na radi, alafu unaona imepiga radi, alafu unaona kama imepasuka, unashangaa what's happening. Kwa hiyo nafikiri kwamba ilisukuma sana kuwa pale ambapo nipo leo hii.
Bila shaka mtazamaji, ni kusemezana na STEPHEN MUKANGAI hapa kuhusiana na safari yake, kile kilichomchochea kukumbatia wanahabari. Na katika mazungumzo haya bila shaka unaweza kuona kwamba tunapitia mengi tu katika taaluma yenyewe, ubunifu muhimu, umilisi wa lugha muhimu, iwe ni Kiingereza, Kiswahili. Kwa siku hizi tunaona kuna lugha ya mama, uwe bora katika hilo, na pia vile vile uwe na kiasi kwa kile ambacho unafanya.
Ni mambo mengi tu kuhusiana na jinsi amezungumzia kuhusu wale vigogo ambao kwa hakika wametuchochea kupenda hiki ambacho kwa tunafanya katika ulimwengu wa leo. Steve, kwa kuendelea, tunaangalia sasa, umekuwepo katika shirika la utangazaji la Radio Maisha chini ya mwavuli ule wa Standard. Tangu kuingia hadi sasa safari yako imekuwaje na unajiona unajihisi vipi yani kwa kutathmini muda huo wote tangu jiunge nao nadhani mwaka 2010?
2010 nikijiunga hapa safari imekuwa nzuri, imekuwa na panda shuka zake, lakini yale ambayo nimejifunza ni mengi zaidi kuliko changamoto ambazo nilikumbana nazo katika hii safari. Na kuingia Standard, mwanzo nitamshukuru Mungu ambaye alinileta Standard. Nimshukuru Mungu na alipitia kwa rafiki yangu Ali Hassan Kauleni. Yule Kauleni amenilea kama mtoto wake hasa, alinishika mkono kama ndugu yake na akanishika mkono nikiwa brother yake kuanzia chini. Na nafikiri nikimwona Kauleni naona yake ni bottom up. Yaani alinitoa wakati mmoja akihubiri rais wakati wa campaign, alitoa mfano katika Biblia akasema kwamba bottom up yupo katika Biblia. Akasema kwenye Zaburi tunaambiwa Mungu umtoa mtu fukara, mtu maskini kutoka mavumbini akakaa kwenye kiti kimoja na wafalme. Akasema kumtoa mavumbini, mavumbini si ni bottom eh. Kukaa pale juu si ni up, ndio bottom up. So nafikiri Kauleni Mungu alimtumia akanitoa pale mavumbini na akaniweka pale juu kwa mapenzi ya Mungu. Na mechi yangu ya kwanza kutangaza hapa ilikuwa ni mechi kati ya Red Berets na Ulinzi Stars. Ilikuwa mwezi wa 8 mwaka 2010. Uwanja wa Red Berets, hiyo mechi walipopigwa ndio wakashuka daraja sasa na hawajairudi katika ligi. Hiyo ni mechi ambayo ilipigwa mabao 2-0 na timu ya Ulinzi Stars, na nakumbuka kama jana Amlingi akifunga pia bao. Ni mechi ambayo ninakumbuka nikiingia studio mara ya kwanza kabisa, nikiingia hapa akaniambia Kauleni tuende cafeteria. Tukaenda tukachukua chupa ya maji glass na vikombe kadhaa. Kwa hivyo akaniambia nitakuuliza hili swali Steve na utanijibu hivi. Nitakuuliza hivi utanijibu hivi. Nikikwambia hivi utaniambia hivi. Nikasema sawa. Kwa hivyo sisi tukaenda hewani. Kwa hivyo akaniuliza swali akaniambia Steve, unajisikiaje weekend ikoje? Nikasema sawa. Tupe vikosi vya timu zote mbili. Mimi nikamsoma lineup ya Ulinzi Stars, ya Red Berets, wachezaji wa akiba, nikasoma waamuzi, alafu nikakumbusha kwamba uwanja ni wa Afraha mjini Nakuru. Alafu na table inakaje Steve, nikiangalia upande wa jedwali wanaongoza Tusker, nambari 2 ni Ulinzi Stars, nambari 3 si nani, nikasoma mpaka nikafika nambari 4. Nilipomaliza tu hiyo, alafu hata sikuenda mbali, akaweka mic chini akasema Steve uko so live, nitakupendekeza kwa boss. Vijana wengi nimewaleta hapa ndani sana wameniangusha. Nimejaribisha vijana wengi sana lakini wote uko so live.
Wengine ni vierere, wengine wasumbufu,
Wasumbufu, ni wajuaji. Tuliletwa hapa. Nakumbuka baada ya kunipendekeza akatuleta hapa na vijana wengine watatu. Mimi nikiwepo sasa tumeletwa pale waiting room, Ali alikuwa ameenda KU, mwanafunzi KU wakati huo. So alifaa tupelekwe pale kwa Kizito na Mlanda akiwa head of radio. Sasa tunasubiri tu, ikafika saa 11 Ali akaingia. Lakini sasa wenyewe tumekaa nao, hao ndio sasa viherehere. Tumekaa hapa, mmoja ameshika simu bana. Ah, vipi Jack? Jack huyo mambo anapiga akimaliza kuongea akakata. Piga Diblo mambo wakati huo sio ilikuwa Radio Jambo inajulikana sana wakati huo na kina Diblo Kaberia.
Watangazaji wazuri kweli miongoni mwetu unapowataja hao.
sana Sasa jamaa anawapigia simu na shuku nukuti kutweka uoga. Huyu jamaa kumbe yuko very well connected.
Unyong'onye.
Sasa tukalia kafika akasema njooni. Ya kufika pale juu tukapelekwa pale kuna boardroom, tukapata Kizito ameketi. Kizito ameketi, alafu kando yake kulikuwa na Anton Ndiema, alafu na Ali Manzu. Manzu ndio alikuwa PC, alafu Ndiema alikuwa msaidizi wake. Ali akaketi hapa, sisi tukasimama. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimesoma nyuma kidogo, alafu kidogo mwili ulikuwa juu, mimi nilikuwa mdogo wa kimwili. So wa kwanza akauliza ehe, jina, akajieleza, akaambiwa nitajie lineup ya wewe shabiki wa timu gani? Manchester United. Kwanza kusoma lineup ya United alianza na Rio Ferdinand bila goalkeeper. Akataja watu wanne ikaishia hapa, akaambia boss yule mwenye alikuwa akipiga simu sana. Akaambia boss, mimi sijui lineup lakini nikienda studio tu nikiandikiwa lineup natangaza mpira.
Unajua unaambia boss kwamba mimi sijui wachezaji, lakini nikiandikiwa lineup unaandikiwa na nani? Alafu to make it worse akaambia boss, Arsenal ni bure kabisa. Aliambia soma lineup ya Arsenal, akaambia Arsenal ni bure kabisa. Kizito ni shabiki mkubwa wa Arsenal. Die hard. So mwenye alifuatwa wa pili pia akaambiwa lineup, akasema ni shabiki wa Chelsea, akataja wachezaji kama watano, lakini pia amekosea kosea sana. Akaambiwa kando. So mimi nikapewa kutaja lineup ya Arsenal, mimi nikaitaja nambari 1 mpaka wachezaji wa akiba na technical bench.
Mpaka watakaosajiliwa labda pengine baadaye.
Nikasema na kuna fununu kwamba wanamtafuta Laurent Koscielny katika safu ya ulinzi Koscielny na pia na jamaa Squillaci. Nafikiri pia wanawaziwazia kumsajili, na Marouane Chamakh tangu ajiunge na hii timu hajaonesha yale makeke, alichukua nafasi ya Henry, lakini bado kuna Arshavin alifunga mabao juzi dhidi ya Liverpool mabao 4. Kwa hiyo nikaona Manzo amemwangalia Ndiema. Ndiema akasmile. Wakaangalia Kizito. Kizito akatingiza kichwa. Nikaanza kujihisi ni kama niko quarters. Nikajihisi kama niko kuna kitu nimefanya ambacho wengine hawakufanya. Sasa ule kiherehere tukaambiwa twende, ukienda studio yetu ya Radio Maisha.
Kama mbwa polisi, unajua watu ni vierere, unajua mbwa polisi huwa ni kierere bwana, kikuoni naanza taka kunusa na ruka ruka, itulii mzee.
Sasa tukaambiwa twende ng'ambo ya pili ya studio, kuna kuta hapa ya production studio. So kuna kule alikuwa anafanya show ya John Mishemishe Mwashumbe na Anjogu. So akatuambia runinga iko pale, wewe ilikuwa mechi ya Fulham na Spurs, tutangazie ule mpira. So huyo wa kwanza alipoambiwa akaanza kutuambia tukataa kutangaza. TV iko mbali. Kwa kila mtu amekuja kivyake. Anatuambia tukataa kutangaza, runinga iko mbali. So yeye kuangalia anataja ni mechi ya Spurs, lakini anataja wachezaji ambao hata si wa Spurs na Fulham. Akaambiwa kaa kando. So wa pili kuitwa ana sita sita. Sasa Ali akasema, Steve bana, nakuaminia Steve, njoo Steve. Na hiyo mechi nilikuwa nimeiona weekend, nilikuwa nimeenda kutembelea rafiki yangu hapa Land Mawe. Nimeona weekend Spurs wakicheza nini na nini.
Na nimeishi Land Mawe hapo.
So najua wakati huo wakina wakati huo wa Harry Redknapp. Wajua wakati huo kwa sababu nao TV iko mbali, unaiona iko mbali, wachezaji hawaonekani vizuri. Lakini huo ni uwanja wa White Hart Lane. Na Spurs kama kawaida ni timu ambayo pia inawania kumaliza miongoni mwa nne bora. Kumbuka nne bora kila siku zote huwa ni Man United, Arsenal na Chelsea. Liverpool pia wamekosekana kwa muda fulani, lakini watarudi. Alafu Redknapp nikimwona kocha ana uzoefu miaka mingi, kwa sababu wachezaji kwanza asianza kuwashika kichwa kuona kwa sababu wako mbali na kuchorea huu uwanja. Ukiangalia historia ya huu uwanja ni baadhi ya viwanja ambavyo vinapendwa sana na mashabiki. Na namuona Redknapp hapa wanakwenda kupiga mpira wa kona. Ni Dimitri Berbatov anakwenda kuangusha mpira katika sanduku kule, lakini nilipomwanza tu akasema achia hapo enough, kama dakika 2 tu. Sasa dakika 2 tukitoka tukaenda kwa ofisi ya Kizito, akanambia nyote mmejaribu lakini hakuna mwenye amenifurahisha, lakini kuna mtu mmoja atampigia simu aje. Na akatuambia ukipata nafasi itumie vizuri, ukipata nafasi ndio radio inaanza tu, itumie vizuri. Na akakumbusha jamaa akasema, kwanza wewe umeniudhi sana, utasema Arsenal bure. Alimwambia tu mimi ukija interview utukane Arsenal na AFC Leopards siwezi kukupa kazi. Hizo ndio timu zangu.
Yaani kwa ufupi, si eti kwamba alikuwa anaiweka figuratively kwamba nakunyima kazi, lakini kwa ufupi ukijieleza hivyo kwenye redio unakwaza wengi, unaona.
Ujumbe ulikuwa wengi kwenye runinga, mtu asijue kwamba ama redio wewe ni shabiki wa timu fulani. Mahaba ya timu weka pembeni, wewe mchore taswira bila kuegemea upande wote. Sasa ilikuwa anapewa hiyo message na akatoka. Kwa hivyo siku mbili zikaisha. Siku ya tatu nikiwa niko Muthurwa natembea kwa mguu nielekee Jogoo Road, nikaona simu inaingia Kauleni, nikaenda kando, kuna kelele. Steve, bosi amesema ulifanya vizuri, alipendezwa. Njoo weekend kuna mechi kati ya Aston Villa na Arsenal. Na nilikuja nikapata Popo Mjema na Sadik Shaban, alikuwa ameanza likizo. Ndio tukaanza kutangaza mpira na mengine kuanzia pale ni historia. Safari ilikuwa ndefu. Nilipewa internship. Nilikuja hapa maja interview internship. Nikawa nambari 1, nikaambiwa na watu kadhaa kwamba umekuwa nambari 1, lakini walipochukua watu si kuchukuliwa. Tukajaribu kufuatilia, wakaniambia nafasi ilichukuliwa, wewe ujipange. But Mungu ni mkubwa. Kuna wakati nikaletwa hapa, nimekuja kuleta CV.
One of the editors nikaambiwa wampelekee CV. Nikija, unajua kiatu kimeraruka, mimi ni mwanafunzi. Nilikuwa na shati jingine la kijani kibichi. Jamaa kaniambia rudi uvaa vizuri ndio urudi. Enda nyumbani uvaa vizuri. Kaniambia hapa si bullfighting. Si bullfighting. Nilirudi na hiyo CV hivyo, lakini mipango ya Mungu ni tofauti. So HR ikauliza kuna kijana alikuja hapa interview sports na alikuwa nambari 1, yuko wapi? Wewe kijana ndiye alikuwa namba 1 kwa interview sports, yuko wapi? Na interview jini nikija hapo niliambiwaje? Kuna mechi kati ya Ulinzi Stars, ilikuwa imeshinda ligi ya Ulinzi. Ulinzi na Al Ahly ya Misri hapa uwanja wa Nyayo. Tupa maelezo. Kulikuwa na John Juma, sasa yuko DW, na nani kwa watu kadhaa katika ile boardroom. Nikawachorea taswira na nilikuwa pia kimungu mungu, najua baadhi ya wachezaji wa Ulinzi Stars, najua baadhi ya wachezaji wa Al Ahly kama watatu wanne. Kuitaja, wakavutiwa kila kitu nachora, wakasema basi. So kaambiwa interview niliongoza sasa. So nikaulizwa kijana yuko wapi? Ndio Kizito nikiwa town saa 8 nimekaa tu kwa mahali ninatulia tu, nikaambiwa Ali, nikaona simu ya Ali, Steve uko wapi? Penye uko unaweza tuma CV yako. Saa nakupa mail nitumie CV na utumie Kizito. Nilikuwa na 10 bob kwa mfuko ambayo nilikuwa nataka ninunue mahindi choma Muthurwa, nile pole pole nikienda nyumbani kwa mguu. Nikwenda cyber dakika za kwanza 10, sio ni hizo zinaenda dakika 10 tu. Nikatouch CV na nika forward, ikaendea Kizito, ikaendea Kauleni. Ilikuwa saa 8. Saa 9 napigwa simu na HR. Ilikuwa Jumanne, on Tuesday, akaambia njoo uanze ni yako Friday kazi. Kizito akanipigia, umepigwa na HR na wasemaje Ijumaa? Akasema Ijumaa ni mbali, njoo kesho by saa 4. Mimi nikafika saa 5, Kizito akaniambia nilikwambia saa 4, mbona unafika kuchelewa? Nilikwambia saa 4 ni saa 4. Akaniambia nenda pale chini kwa desk upate nani apopo akufunze kazi uanze nyako. Nikaanza hapo internship. So baada ya miezi mitatu kuisha, wakasema sasa niondoke niachie mtu mwingine. Lakini sasa Kauleni akaa anauliza, huyu kijana anajua kutangaza mpira. Of which tumetafuta vijana wengi kutafuta mpira tu hatujapata. Yeye anaweza tangaza mpira, anajua kurun desk. Anarauka kufanya sports. Sasa tena kumwachilia tuanze kufunza mwingine, si mnaona ni kazi ngumu. Tena Nyongesa kaandika mail, Manzu pia akaandika the same, Kizito pia akaandika HR, wakaniongeza miezi mitatu. Ikaisha tena wakaniongeza miezi mitatu. Nakaa pale nini natembea kwa mguu. Kuna siku moja marehemu Darwesh amenipata pale kumenyesha. Ai matatu zimeniacha kwa sababu nina matope kila mahali mwili matatu inaenda ikiniacha hivyo. Daro akanipa nini tukaenda hivyo na hivyo, so mpaka GM nikaja hivyo. Changamoto ni kwamba usafiri, natembea kwa mguu mpaka hapa kila wakati, kutoka nitoka kuchelewa. Sasa baada ya miezi mitatu nikawa nataka kuongezewa. Wakati nikiingia pale juu newsroom nikapata Sadik Shabani amekaa, walikuwa na Robert Soi kwa sports meeting na Joshua Kemboi.
Kemboi mzuri sana Kemboi, namkumbuka.
Joshua Kemboi wako kwa meeting.
Ah, matata yule.
Alafu hiyo meeting ilikuwa na Kizito, ilikuwa na Nzile. So Sadik, mwami, omwami njoo mwami. Sasa akasema before muendelee na meeting, huyu kijana mnamuonaje? Sasa amekuwa hapa karibu mwaka mmoja tu internship, uona nguo na kiatu na anafanya kazi anaenda hewani. So wakati huo mambo yalikuwa tofauti kidogo. Kizito akaniambia nenda uone Nyongesa akupe fomu ile ya correspondent. Utalipwa kama vile akina Popo wanalipwa. Yani sasa unalipwa kila mwisho wa mwezi lakini 25,000. Unajaza tu kwa so kuna story unajaza mfanyia hivi na hivi alafu na nikajaza na nikaa kwa system hivyo. So correspondent nimepiga 2010, 11, 12. So tulikuwa tunaenda meeting za kila Jumatatu, status meeting kwa ofisi ya CEO. Ndio mwanzo akasema vijana wetu bana wanafanya kazi, mbona msi wakati wamejiunga nasi Velma Mrenje, Sofia Chinyeza amejiunga nasi, Michael Odhiambo amekuja, wakasema ni vijana wangapi, inua mkono, tukainua. Akasema wapewa kazi. Sasa alitoa amri CEO mwenyewe na kwanza mimi nilikuwa napiga simu kwa hapo juu sign contract. Nikasign na from there safari ikawa inaendelea, na nashukuru kwamba alinishika mkono sana Kauleni. Ali anakuambia Steve, tulia Steve, majina itakuja tu pole pole, utaanza anakuongelesha na nikaanza nilikuwa naitwa kijana wa Ali Hassan. Ati wapi kijana wa Ali? Sasa wakaanza kuniita ati humble and loyal servant to Ali Hassan. Yani ukiingia unasema kijana wa Ali ameingia. Because sasa kila kitu ilikuwa ni
Naye anakuelekeza kila kitu pale polepole.
Kuelekeza. Na tumefanya na watu wengi kwenye habari za michezo na nashukuru kwamba Mungu aliniweka. Kumekuja wakipunguza watu, unakuta umebaki kwa sababu ya kujituma na pia kwa maombi na uwezo wa Mungu, kwa sababu wote tulikuwa nao tukianza station upande wa sports karibu wote wametoka. Lakini niko pale na imekuwa ni safari ndefu, na naamini kwamba Mungu muumba mbingu na ardhi majaliwa, nafikiri kwamba siku moja nataka nifungue station pale Kabras Malava. Nataka nifungue pale radio, na ikiwezekana hata iende mizizi ikiwa Malava, ifike hata kama Lugari, ifike Eldoret, ifike Nakuru, station ambayo inaweza ajiri watu.
Community radio station.
Nawazia niwe na studio yangu moja kwa moja TV na radio, alafu majaliwa pia wakati mmoja na tunafanya kazi na watu wa Talksport. Na wasikia wakitangaza mpira kutoka uwanja live.
Podcast hivyo.
Kama BBC ya. Naomba siku moja pia Mungu akijalia kama kutakuwa na uwezo ama kule DW nitangaze mpira kwa uwanja. Kwa hivyo ndoto ipo kubwa sana, na nyingine ni kufungua kanisa. At least pia nifungue kanisa nihubiri. Siasa sijafikiria kama nitaingia siasa. Siasa na mimi si mambo ambayo tofauti sana. Kusema mbele ya watu kuongea sidhani kama anaweza.
Kudanganya yani watu wewe. Unaahidi hewa.
Unaahidi hewa. Kwa sababu
So utakuahidi mbingu mzee, utakuahidi ahera mzee.
Kwa sababu najua nikija nitaambia wale boda boda kwamba wenye loan nitawalipia nikiingia. Lakini ukiingia sidhani kama ni si deni ambalo nilikuwa tumeandikishana.
Asante sana. Bila shaka ni mengi kuhusiana na utulivu, safari yenyewe jinsi ilivyo.
Naam.
Na pia vile vile kujituma. Unaambiwa siku zote ni kujiamini, kupenda kile ambacho unafanya na kuifanyia kazi kwa ajili ya kufanikisha.
Kazi,
Na unaweza lazima uwe umeshikwa mkono na watu.
Naam.
Ingawaje katika safari hii wengi watakupiga kumbo, wengi watakuona kwamba huwezi.
Ufai.
Lakini taratibu kwa kujifunza inamaanisha kwamba uvumilivu ule, uvumilivu Ula mbivu.
Naam. ula mbivu. Naam.
Shukrani za dhati. Nadhani wakati mwingine tutapata fursa kipekee.
Asante.
Tutakutana tena kwa ajili ya kuderevua kwa kina masuala ya michezo.
Naam. Naam.
Na pia vile vile yale ambayo yanafungamana na mchezo wa kandanda na pia vile vile na wanahabari kwa ujumla.
Wanahabari, naam.
Bila shaka ni Michael Were Muhusia almaarufu Bonga Boli nikisemezana na STEPHEN MUKANGAI aka Baba Nora, mhusika mkuu katika masala ya utangazaji wa kambumbu hapa nchini Kenya, na amehadithia ama amesimulia pakubwa kuhusiana na safari yake, na pia vile vile ndani ya maneno hayo bila shaka una mawili matatu ya kupata na kujifunza kwalo, ili angalau uwe na uwezo wa kufikia malengo yako maishani. Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe Habari 254. Nite Bonga Boli, Michael Were Muhusia.